Yes, kabisa, niko vyeda, niko right kabisa, nitidazo kisimbonye kona, niko na vibe ya kutosha kabisa. Mzee wa vyeda bwana. Mzee wa cheko na dharau, handsome boy sana matunzo, sura ya Masebeni, sura ya swaga kabisa, naongea kabisa hapa sura ya mapenzi. Okay. Nataka nikujuze wewe mbea mwenzangu, kuna umbea heavy. Si unajua mimi mbea wa kwanza bwana. Mzee wa kunyapia nyapia, mzee wa kusema mimi sikuachi bwana wewe msikilizaji wangu ambao unanisikiza time hii. Basi kama unataka umbea na mimi, naomba subscribe, comment na kulike ili mambo yote yaweze kuunda vyeda kabisa, yaende kwenda alright, yaende kwenda good kabisa. Okay, usichokujua mbea mwenzangu, Al Ahly washatua ndani ya jiji la Dar es Salaam kabisa, jiji la Malaha, jiji la mavyadavyada, mambo masotojo maloloso. Ehe, ila cha kushangaza bwana, Al Ahly wamekuja na kila kitu chao. Mbea mwenzangu bwana, wanaogopa siku ya vitu vya Tanzania. Al Ahly wamekuja na kila kitu chao, kuanzia maji, vyakula na vitu vyote ambavyo unajua wewe vya huduma muhimu kwa binadamu, wamekuja na vya kwao Al Ahly. Kwa hiyo Watanzania ni kuwakaribisha uwanjani kabisa ili kiputu tarehe 20. Au unasemaje mwanangu? Sitatujali kwamba wamekuja na mavyakula yao, sijui wamekuja na nini. Sisi tunahesabu yake kwamba kesho watacheza kipigo cha mbwa koko ama kipigo cha mbwa mweze bwana. Simba umeona Al Ahly yao wametua na ndege yao hapo na wamekuja na kila kitu chao. Sasa wao wamesema kipigo cha mbwa mwizi kitakuja kwetu sisi Simba. Sasa na sisi Simba tunasemaje? Hapa hafi mtu, hapa hafi mtu, hapa alife jetu. Al Ahly bwana, kwa usemekaji kwamba walivyokuja wameanzia kuja maji, vyakula, vitu vyote vya huduma muhimu vya kwao. Pia mpaka sasa hivi nasema na wewe, Al Ahly wapo ndani ya Tanzania. Yes, wamekuja Waarabu wale bwana, wamekuja na mbwembwe za kutosha, wameonesha ubora wao pia, tumewapokea vizuri pia. Tumewapokea vizuri sababu tumewakaribisha ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa amani na upendo. Leo atalala hapa hapa Tanzania, tutakuwa na Al Ahly wakiwa ndani ya nchi ya Tanzania kabisa, wanapunga upepo wa Tanzania. Tunajua sisi tumejaliwa amani, upendo na mshikamano. Wataona tofauti wa kwao na kwetu sisi. Sisi ni watu wa amani, upendo na mshikamano. Sisi ni watu wa burudani, sisi ni watu wa starehe katika nchi yetu. Hatuna vurugu na mtu yoyote. Tunawakaribisha sana Al Ahly katika nchi yetu ambayo imejaliwa amani na upendo. Na nyinyi mmekuja kwa ajili ya michezo pia, tunaombeni amani, upendo katika michezo yetu ambayo tunacheza kesho hapo, tunacheza hapo tarehe 20 kesho, ambayo kiwanja kikubwa sana tumewatayarishia cha kwa Mkapa na maboresho makubwa sana yamefanyika. Kwa hiyo tunaiomba Tanzania, Al Ahly wamekuja Tanzania tayari wameshafika. Ewe mbea mwenzangu uliko hujui, basi Al Ahly tushawapokea Tanzania. Pia wamekuja kwa amani tu, wanaonyesha furaha, wanaonyesha wameipenda nchi yetu ya Tanzania, wanaonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania ina hali ya hewa nzuri ambao wanaburudika nayo. Wameonyesha kwamba kupokelewa vizuri na wamependa sana mapokezi yetu ambayo tumewapokea, kwa sababu tumekuja kuwapokea wachezaji wenzetu, sababu wao ni wachezaji na sisi pia Tanzania tuna wachezaji. Huu ni mchezo wa amani na upendo, kwa sababu binadamu wote ni wamoja. Kwa hiyo tumeagizwa amani na upendo. Sisi vita yetu tuko uwanjani. Vita sisi na Al Ahly na sisi wa Tanzania, Simba kesho itakuwa uwanjani, sio kwa mdomo, sio kwa ngumi, sio kwa nini. Sisi vita yetu mpirani, ukishesha mpira aliyefungwa kafungwa, aliyeshinda kashinda, tunampa. Kama tutashindwa Tanzania basi tutawapa heshima yao, pia kama wao watashindwa watatupa heshima yetu, afu tuko pale tutakuwa na furaha, amani na upendo na mshikamano. Al Ahly karibuni sana Tanzania, tunawapenda sana. Sisi nchi yetu ya amani, sisi ni marafiki na sisi tunawakaribisha nyinyi Al Ahly kama marafiki. Ila uwanjani urafiki unaisha, tunakuwa maadui wa bole bwana. Ukinipiga basi na mimi nakupiga mpira unakutosha kabisa, na kuonesha mpira biliani, na kuonesha mpira zigizaga, na kuonesha mpira wa design yote, ili mradi nikufunge bwana. Kwa hiyo mbea mwenzangu ambaye umekaa kunyapia nyapia habari kwamba wewe mbea mwenzio atakwambia bwana vipi mpira unaendeleaje, mwambie bwana Al Ahly washatua Tanzania. Cha kwanza kabisa, pia wameonesha ubora kabisa kwamba wanajiweza, pia wamekuja na vyakula vyao. Ya, wamekuja na vyakula vyao na kila kitu ambacho unajua binadamu, kuanzia sijui mazagazaga yote, miwanja, mipira, sita gani, wamekuja na vitu vyao vingi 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 ambao huwezi kuzisimulia vitu vyote hapa. Wamekuja na vitu vyao kuonyesha wao wapo vizuri sana, na sisi pia tujifunze tunapoenda nchi za watu kucheza mpira, tujifunze, tujipige package kabisa, tuende na kila kitu chetu kule, na wao watupokee tu kama wachezaji, pia na vyakula vile vya kwetu vile vile, kwa sababu kutokana na mazingira sisi ni wachezaji, tunahitaji tuwe na nguvu tu na nini, kwa sababu inawezekana Wao wakatufanyia kitu fulani fitina ili mradi tushindwe. Kwa hiyo na sisi Watanzania tujionyeshe, tuone kwamba wenzetu wamekuja hivi na sisi tuende vile katika nchi zingine ambapo tunaenda kupiga boli. Si unajua sisi tunahitaji mpira, unataka nguvu. Mpira unataka power ya kutosha, kwa sababu unapotengenezewa kitu cha tofauti na kuwa uwezo kucheza mpira kutosha. Ili kwanza Al Ahly, pongezi kwenu kwamba mmeonyesha kwamba mmeprove katika hili. Na sisi Tanzania pia tunajifunza kutoka kwenu Al Ahly. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambaye unasikiliza time hii kwamba tunakuomba bwana, kesho bwana muwe kwa wingi sana, tiketi zikatike, mendelee kukata tiketi kwa wingi, mjazane uwanjani, tushangilie timu yetu kabisa bora. Hata wewe Yanga, hata wewe unashabikia Mtibwa, timu yote ndogo ndogo unashabikia, basi unakaribishwa uwanjani, kwa sababu sisi Tanzania ni moja, tunataka tudumishe upendo na amani. Kama jina letu la upendo na amani linavyodumishwa, na sisi tunataka tuboreshe amani yetu kabisa Tanzania. Okay, Al Ahly karibuni sana, tunawapenda sana. Kesho tunaingia hapo kwa uwanjani kwa mbwembwe kabisa, na uwanja wetu umetengenezwa kwa ubora kabisa, mje mkiputa. Hakuna kisingizio kwamba oh, uwanja si unatuta, si uwanja nyasi zimekaa vibaya, si nyasi zinateleza, hakuna mvua bwana. Jua lile hapo linawaka kabisa, jua la kutosha, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kesho jua litoke hivi hivi ili kiputo pale uwanjani na mambo mengine yaende vyema, yaende alright kabisa. Mimi nakupenda wewe sana shabiki yangu ambaye unashabikia mimi, ambaye mbea mwenzio, mbea konka kabisa, natafuta umbea huko na kuletea wewe. Kwa hiyo nikaona siwezi kupita hivi hivi. Al Ahly wamekuja bwana na jezi zao wametinga, wamependeza kabisa Waarabu wale, na kipindi cha joto watakoma kabisa, kipindi cha joto watakoma kabisa sababu washazoea baridi. Sisi hapa tunawachapa na joto yetu ili ili. Sisi tumezoea joto bwana. Yes kabisa, alright. Tunaomba Mwenyezi Mungu kesho atuwekee jua kali kabisa ili tuweze kupiga kipira cha kutosha, kwa sababu sisi kwenye joto sisi ndio tunakuwa naye kabisa, tunakuwa vyede kabisa, unakuwa alright. Okay, hewe Mtanzania ambaye uko nyumbani au hujakata tiketi bado, nenda kata tiketi kwa sababu kesho linakufa jitu. Tarehe 20 bwana anakufa mtu au linakufa jitu, linakufa jitu tena zima zima na kushuka. Mimi bwana Dazen King nitakuwa pale pale uwanjani kwa Mkapa, nitakuwa nashangilia kwa kasi kabisa. Kesho bwana au tarehe 20 bwana wanacheza Al Ahly na Simba. Ndio mara ya kwanza tangu uwanja wa Mkapa urekebishwe wanafungua Simba na Al Ahly. Kwa hiyo tiketi jezani sana kwa wingi pale uwanjani. Tunakuomba wewe shabiki wa mpira usivunje kiti wala usimpige mwenzio wala usifanye jambo lolote baya. Pia tumesema kabisa, serikali imesema watoto hawatakiwi. Mtoto wako muache nyumbani. Nasemaje? Mimi ni Dazen King Simba wanyekana, mzee kung'ata na kupoleza, mzee wa vyedi kabisa, mzee Olaita. Nakupenda sana shabiki yangu ambao unanisikiza time hii, kwa sababu bibi bila wewe sina chochote, kwa sababu wewe unanifanya mimi niongee sana kabisa na unapenda sauti yangu ukisikia. Basi mimi nakwambiaje, mzee wa kucheka kwa dharau, mzee wa chakula nyodo. Yes kabisa, unapenda nicheke, basi leo nimecheka bwana. Napenda sana shabiki zangu, asanteni na chao.